Jeshi Godfrey Lupembe, mkurugenzi wa manispaa ya Singida. Tunategemea kupokea mwenge wetu tarehe 5 kimkoa kule Manyoni, na mwenge wa uhuru utafika manispaa ya Singida tarehe 8, na tunaupokea kata ya Kisaki na tutakesha kwenye uwanja wetu wa Bombardier. Tunategemea kila mwananchi wa mkoa wa Singida aweze kushiriki. Kwa hiyo ni waombe wananchi wa Singida waweze kupokea mwenge wao wa uhuru kwa shangwe na vigeregere, lakini na bashasha zote. Na niwatake tena wananchi, mwenge wa uhuru unapopita kwenye miradi na sehemu mbalimbali waweze kuushangilia. Mwenge wa Uhuru oye!
Kwa majina naitwa Edward William Mboya, ndo mkuu wa idara ya utawala na utumishi manispaa ya Singida. Naomba nitumie fursa hii kwanza kuwakaribisha wananchi wa viunga wote wa Singida, nikiwa na maana manispaa ya Singida pamoja na watumishi wote wa Singida katika mapokezi ya mwenge wetu wa uhuru wa 2024. Tutapokea mwenge wa uhuru siku ya tarehe 8 asubuhi alfajiri. Tutaupitisha kwenye maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuzindua miradi. Utapita takriban kilomita 104. Sasa nitoe fursa hii kwa watumishi na wananchi tujitokeze kwa wingi katika eneo la mapokezi ya mwenge ili tupokee mwenge wetu wa uhuru, lakini vile tukimbize kwenye miradi yote iliyopangwa na yale maeneo ambayo mwenge itakwenda kuzindua miradi, basi iwe ni fursa kwa wananchi tutoke kwa wingi huo huo kama tufanye kwenye eneo la mapokezi, ili tushiriki kwenye eneo la mradi husika, tupokee mwenge wetu, tusikie taarifa, tusikie ujumbe wa mwenge, lakini tufike kwenye eneo la mkesha wa mwenge kwa wingi ule ule wa manispaa ya Singida kwa wingi sana, tuone shughuli mbalimbali ambazo zitakuwa zimeambatana kwenye eneo la mkesha. Kutakuwa kuna mabanda mbalimbali pale. Kwenye mabanda hayo yataonyesha ni huduma ambazo zinatolewa na kwenye manispaa ya Singida pamoja na taasisi za umma ambazo zipo kwenye eneo la Singida mjini. Sasa iwe ni fursa siku sisi wananchi kuonea serikali mambo ambayo wanayafanya na hatua ambayo tumeipiga toka mwenge wa uhuru umeanza mpaka sasa ni unazidi miaka 60. Kwa hiyo sasa iwe ni fursa sisi kwetu sisi wananchi tuweze kuona kwamba yale mambo ambayo yamebadilika ama yameletwa na mwenge wetu wa uhuru. Nashukuru sana.
Irene Bilas Focus ni afisa maendeleo manispaa ya Singida. Siku ya tarehe 8 mwezi wa 7 tutakuwa na kongamano la vijana litakalofanyika siku ya mkesha wa Mwenge wa Uhuru katika viwanja vya Bombardier. Kongamano hili litakusanya zaidi ya vijana 600 kutoka katika kata 18 za manispaa ya Singida. Vijana hawa watakuwa na fursa ya kujifunza juu ya mada mbalimbali ambazo ni fursa za kiuchumi na namna ya kuzitumia, lakini uongozi na uzalendo, maadili, lakini pia watajifunza namna ya kutengeneza vikundi ama kuunga vikundi ili waweze kutumia fursa zinazotolewa na serikali pamoja na taasisi mbalimbali za kifedha. Mwenge oye!